Naitwa Amina Jige, mimi ni Miss Earth Tanzania 2025. Kutokana na dhamana niliyopewa ya umisi, leo nimekuja kwa ajili ya kusafisha bahari. So wananchi mbalimbali tunaungana ili kuweza kusafisha mazingira yetu na kukumbushana kusafisha mazingira. Well, I think elimu ni kitu muhimu sana, lakini elimu peke yake sidhani kama inatosha. Tunatakiwa tukumbushane zile action kabisa za kufanya. Tukiendelea kuelimishana at the same time tunakumbushana bwana, na kitu fulani kinafanyika namna hii. Ndio maana leo tumekusanyika hapa wote tunasafisha bahari zetu na kukumbushana pia kwamba tunatakiwa tuendeleze mazingira yetu kwa namna moja au nyingine. Mwenyewe sijawahi kufika hapa, this is my first time kufika katika fukwe hii and I feel like kuna fukwe nyingi ambazo pia zinahitaji the same action. So I feel like kuanzia leo na siku zinavyozidi kwenda huko mbele, kila fukwe inaweza ikafikiwa kutokana na project kama hizi. Okay, so mimi wito wangu kutokana na shindano hili inayoenda kufanya, na nadhani vijana wanatakiwa wajihusishe sana sana katika usafishaji wa mazingira na kukumbushana umuhimu wa mazingira. Tunakuwa tumejitenga kidogo katika masuala ya mazingira na ndo chanzo ambacho mazingira sehemu nyingi vinakuwa vimechafuka. So vijana tukijihusisha na vitu kama hivi, tunakuwa tunaendeleza sisi wenyewe mazingira yetu na vizazi vinavyokuja.
Kuhamasisha uchumi wa buluu hususan kwa kuangalia masuala yale ambayo ni tete kwenye eneo hilo kama masuala ya uvuvi haramu, kupingana na uvuvi haramu, lakini pia kuhamasisha utunzaji wa mazingira ya bahari au mazingira ya pwani kwa ujumla ambayo yamezungukwa na bahari. Na hii ndio sababu leo tuko hapa tumejumuika na wadau wengine kama GCCT na wadau wengine ambao mmewaona wamejumuika hapa, Bahari Yetu, kuna Benpo Foundation, kuna mashirika kadhaa, lakini pia tumejumuika na halmashauri na serikali za mtaa eneo la Mbali Beach, Mbezi Beach ambayo iko halmashauri ya Kinondoni. Ni kuadhimisha siku ya usafi duniani ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 20 Septemba kila mwaka, lakini pia siku hiyo inaendana na siku ya usafi kwa maeneo ya pwani au wanaita Coastal Cleanup Day. Sasa lengo ni kuhamasisha, kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba maeneo mengi ya fukwe na bahari kwa ujumla yanaharibiwa sana na yanaharibiwa na taka ngumu ambazo ni taka za plastiki. Taka hizi ngumu za plastiki zinaharibu mazalia, zile sehemu ambazo viumbe wa baharini hususan samaki ambao tunawategemea kwa chakula wanapaswa kuzaliana, lakini pia zinaharibu mazingira kwa ujumla kwa uchafuzi tu. Kwa hiyo kuna shughuli kama za utalii ambazo zingepaswa kufanyika kwenye bichi ambazo ni safi, lakini zinashindwa kufanyika kwa sababu watu wanaona hizi bichi hazivutii, hatuwezi kuzitumia. Tumeona wananchi ambao wanaishi maeneo ya karibu wawe ni chanzo cha kusafisha bahari yetu, kusafisha fukwe zetu, na wasiwe ni chanzo cha kuchafua, wawe ni walinzi wa bahari. Lakini tena kubwa lingine ni kuendelea kuhamasisha sera nzuri. Tanzania tuna sera nzuri linapokuja swala la masuala ya plastiki. Tumepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa tunatamani marufuku haya yaendelee kwenye vitu vingine vingi ambavyo vina
Mimi kwa majina naitwa George Moshi, ni mkazi wa Pemba Beach. Ndio. Tuna kitega uchumi chetu kama vile samaki, kama wanapokutana na vitu kama vile plastiki huwa hawezi kuzaliana mara kwa mara, huwa wanakuwa wanapotea na kuondoka. Kwa uchafu wa huku hasa ni plastiki, chupa za maji ndizo hasa sana ndizo zinazochafua sana mazingira.
Naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. ECCT leo tumeungana na mamilioni ya watu duniani kuweza kuadhimisha hii siku ya usafi duniani, lakini tukiwa na kauli mbiu ya kuhakikisha asilimia hata 5 tu ya wananchi wanaweza kuungana katika kuhakikisha wanapaza sauti zao kuyazungumzia mazingira, lakini kuwa sehemu ya kuyatunza mazingira. Na siku ya leo tumeweza kuhakikisha tunafanya usafi wa fukwe hapa Mbali Beach.
Ninaitwa Ingalito, ni mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio la usafi bichi, kama mjumbe wa serikali za mtaa linatunufaika kwamba bichi zetu tunaweza kupata ubora wa kuzisafisha, Na pili, vijana wanaweza kujitolea na kuona umuhimu wa kutunza bahari na mazingira ya sehemu zetu ambazo zimetuzunguka za fukwe za baharini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.